Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, unaambiwa sukari ya Zuchu imemkolea Alikiba.
Mhm.
Ya sukari ya Zuchu bwana imeleta shida kwenye mitandao ya kijamii, shida Instagram, shida YouTube, mpaka Alikiba ameshindwa kuivumilia.
Na naona kabisa anavyoilamba na kuruka. Naona.
Nimesikiliza Alikiba alivyoimba na kulitamka neno sukari. Yule jamaa ana hatari yake.
Mhm. Kwa nini?
Nimeona watu wengi pia wamependa. Nimesoma baadhi ya comment za watu ambao wamejitokeza na kuweza kusema da, hivi unajua Alikiba akifanyaga remix ya baadhi ya nyimbo anaweza kujikuta anafanya vizuri kuliko waimbaji.
Oh.
Yeah, wakasema hivyo, lakini mimi ningesema sio mbaya pia nikaisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION, najua kinachoendelea. By the way bwana, ni kwamba Alikiba kwa mara ya kwanza ametamka kwamba anampenda Zuchu.
Zuchu of course ni mwanamuziki mzuri. Na sio tu mwanamuziki mzuri.
Ndio.
Ni vile amekuja na upepo wake bwana. Sijajua ni kisulisuli au ni design gani.
Amekuja na bahati. Mama wa watu marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Unajua upepo wa kisurisuri retake over. Retake over ilikuwa ni moto, ilikuwa ni hatari.
Waletwe na upepo wa kisulisuli wanaume wote ambao hamtaki kuoa, mletwe.
Watoke nyanda za kaskazini na kusini, waletwe na upepo wa kisurisuri.
Mashariki. Yeah.
She was so good kiukweli kabisa.
Tumejikuta tunamkumbuka mama yetu jamani.
She was so good. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Alikiba akaletwa na upepo wa kisurisuri mpaka kwenye sukari.
Aleki. Namuona anailamba kabisa, ananyanyua na mikono ana.
Anaicheza pia.
Jamani, wish mngekuwa mnaniona na mimi ninavyoilamba.
Anaicheza pia. Nimesikiliza alichokiongea, akasema miongoni mwa watu ambao wanawapenda na kuwasikiliza pia ni Zuchu.
Wow, great.
Nimefurahia sana.
Alafu utakuta kuna watu mtaani mtu anasema like, ah, inakuwaje Alikiba hapendi hiyo.
Alikiba hampendi Zuchu.
Yaani,
Lakini pia unajua mambo ya mitandaoni ni mambo mengine kabisa kuliko uhalisia.
Alafu cha ajabu unaweza ukakuta watu wakasema Alikiba anatafuta kiki.
Ya, kwenye hilo hawakosekani.
Hawachelewi. Yaani hawachelewi kusema.
Hawakosekani ya. Ila mimi nimependa hata kama natafuta kiki.
Wewe unahisi hapana. Hebu Bili tuanze na wewe kwanza.
Ndio.
Wewe unahisi alichokifanya hapa Alikiba ni sahihi yeye kufanya au ni hapana?
Ni sahihi kwa 90% kabisa. Yaani simpi 100 kwa sababu hakuna aliyekamilika. Unaweza kukuta pia na baadhi ya makwazo na Zuchu kama binadamu, labda yani bado atacheza.
Alafu ndo acheze ngoma. Kwa
My point ni nini? Hata wewe, hata kama unanipenda mimi, kiuhalisia hauwezi kunipenda kwa 100%. Lazima kuna baadhi ya vitu ambavyo ni lazima nilishawahi kuvikosea. Kuna baadhi ya mambo ambayo nishawahi kwenda kinyume ya hivyo vinajitokeza. Na hakika pia kwa upande wa Alikiba, hata mpende vipi Zuchu, unaweza kushangaa Zuchu labda alishawahi kupewa ubalozi ambao Alikiba alitakiwa kupewa, ama mambo mengine, umeelewa?
Ni upi wa nywele au?
Mambo mengine. Vipo vitu vingine vingi tu ambavyo vinaweza vikajitokeza. Na of course ule ni mziki. Labda Zuchu alitakiwa kufanya kazi na producer fulani kwa kipindi hicho, Alikiba akawa yuko busy naye. Kwa hiyo kama binadamu huwaga hatuwezi kuenea na kuwa huru kwa kila kitu. Ndio maana nikasema kwamba you never know, kunaweza kuwa kuna sababu ya msingi ambayo inaweza kuwafanya wasiwe okay. Lakini kiukweli kabisa Alikiba amefanya jambo zuri sana kuicheza Sukari, na Sukari ni wimbo mzuri unajua.
Alikiba anakuambia baba chanja, baba chanja, oh, chukua vyote, chukua.
Na hasemagi chanja tu, ana namna anaitamkaga hivi. Alikiba na kithembe?
Hapana.
Hana kithembe, ila tu ni sauti yake yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Okay, sawa. Nimejaribu kuisikiliza namna anavyoimba nikagundua pia akisema anatengeneza remix ya huu wimbo pia unaweza ukaona ladha yake ya kitu pekee kabisa, tofauti na ile ambayo tunaisikia kwa Zuchu.
Simshauri.
Umshauri, unahisi ni kwa sababu gani?
No. Basi tu simshauri.
Mimi nikwambie tu ni kwamba tunasema sio kwa kumshauri, kwa sababu Alikiba tayari ni mwanamuziki mkubwa, ana project nyingi ambazo zinamweka busy zaidi ya kila ambacho tunaweza tukategemea.
Si
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Lakini pia nimejitahidi kuweza kuangalia baadhi ya comment za watu. Watu wengi sana sana wamefurahia. Kuna comment ya Johara anasema sukari kama sukari. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wameweza kuipenda.
sukari kama sugar. Okay.
Sukari kama sugar hiyo kwako. Yeye amesema sukari kama sukari.
Okay. Twende.
Yeah, ni moja kati ya vitu ambavyo mimi nimevisikia. Lakini pia nimejaribu kusoma baadhi ya comment nikagundua kwamba watu wengi wanasema Alikiba huna baya, Bro, umetisha. Umeona, yani watu wengi wameweza kuenjoy kile ambacho amekifanya, lakini pia najaribu kujiuliza how is ZUCHU for this time around, akiwa anaangalia namna ambavyo Kiba anajiachia anacheza.
Wana enjoy, yeah. Tutaenda kwenye akaunti ya ZUCHU very soon tuangalie ameriposti chochote au ameonyesha
Appreciation nadhani unajaribu kumaanisha.
appreciation. Jamani, nimewekwa clear hapo.
Ah, okay.
Amefanya jambo lolote kushukuru au ndo ameambiwa no
Ni aambiwe na nani tena?
na management yake?
Hapana, nadhani ZUCHU anaweza kawa yuko anashoot akawa hajaiona. By the way, labda jaribu kutazama kwa kufuatilia akaunti yake ya Instagram kuanzia Insta story na feed yake yote, uone kama labda ameposti ama kama hajaposti.
Okay.
Maybe unaweza kuwa na jambo hapo.
Okay. Lakini pia Bili, mimi mwenyewe kiukweli miongoni mwa watu ambao walikuwa surprised na ALIKIBA kuplay nyimbo hizi, mimi pia nilikuwa ni miongoni mwao.
Ndio. Ndio. Ni watu wengi wameshtuka kwa sababu kama ambavyo tumesema mwanzoni, unajua wengi walikuwa wanaamini kwamba ALIKIBA alikuwa ana bifu na baadhi ya wanamuziki kwa sababu labda alikuwa anafanya mambo ambayo alikuwa hayapendi. Lakini pia tumeshazoea watu wanasema kwamba wanamuziki wengi wanaimba miziki ya matusi, ndio maana pia hawaendani na ALIKIBA. ALIKIBA amekaa na Mungu ndani yake. Yaani ni mwanamuziki ambaye nadhani ukiangalia mfumo wake wa maisha yote unaweza ukaona kwamba anajiweka tofauti na wanamuziki wengine.
Oh, yeah. Nadhani kuna mtu aliwahi kuongea siku moja ya kwamba pengine huko mbeleni ALIKIBA atakuja kuacha muziki kabisa kwa sababu ya dini.
Ndio. Ni kwa sababu ya dini, kwa sababu ya imani tuseme, kwa sababu dini haimbadilishagi mtu by the way.
Yes, kwa sababu ya imani.
ALIKIBA naangaliaga hata picha ambazo anaziposti ni picha ambazo mara nyingi anavaga, anajifunga.
Vilemba.
Yeah, ni mtu wa viremba sana, lakini pia ukiachana na viremba ni mtu wa kanzu pia sana.
Na ni mtu wa bukta pia.
Sasa bukta hapo ndo sijaelewa kama dini iko na hayo mambo. Nadhani ni huruka zake binafsi.
Kwa mwanaume kuvaa bukta unaruhusiwa, lakini hiyo bukta unayoivaa iwe imevuka magoti.
Isiwe kama ALIKIBA. Yeah, okay.
Iwe imevuka magoti. Yaani utupu wa mwanaume unaanzia kwenye magoti kushuka chini.
Sawa.
Na pia utupu wa mwanaume unaanzia, yani kitovu cha mwanaume kikionekana ni upo uchi mwili mzima.
Okay. Ndio. Kwa hiyo maana yake anaweza kaonekana kifua bila tatizo.
Kwa hiyo nyie kifua,
Ila kitovu, unamaanisha kitovu kwenda juu ama kwenda chini?
kitovu,
Kwenda juu ama kwenda chini?
kitovu
Kwenda chini. Utupu unakuwa hapo unaanza kuhesabiwa.
unakuwa hapo unaanza kuhesabiwa ni utupu,
Kwa hiyo mwanaume kumbe anaweza kavua shati akafanya kazi, mfano zile kazi ngumu. Kuna baadhi ya kaka zetu ambao wanabeba mizigo, unakuta amevua shati.
lakini hakikisha umekava kitovu.
Ya, ndio hicho ambacho nilikuwa nauliza, kwa sababu kuna watu wanafanya kazi ya kubeba mizigo, unakuta mtu ana sweat, amevaa nguo nyeupe, lakini mara nyingi most of them unakuta wako mgongo wazi. Yeah, kwa hiyo ile hainaga shida hata kiimani, kumbe kwa unachokielewa
Lakini kwa mwanamke sasa ni kidogo ni mtihani, maana kwa mwanamke shida inaanzia, yani kila kiungo chako kikiwa wazi ni tatizo.
kunakuwa kidogo kuna mambo mengi. Ni tatizo. Lakini mi huwa napenda sana, nadhani pia inatufanya na sisi tuweze kuiona pepo ya Firdaus, kwa sababu unajua ukiwa ni mtu ambaye unaonaona hivyo vitu vinakufanya na wewe pia uingiwe na tamaa na umkosee Mwenyezi Mungu. Mwana Has_Billion
By the way, okay, tumegongana lakini tumefanyaje?
ni
Tumekutana kimazungumzo. Nilikuwa nataka niseme ALIKIBA mimi nampa big up sana kiukweli.
ndio.
Kuamua kucheza wimbo wa ZUCHU ni jambo zuri, yes, kubwa sana, na imani pia hato itake in negative way, ataichukulia positive.
Yeah, ni jambo kubwa kubwa mno. Yeah. Nani take negative?
ZUCHU nazungumzia
Hawezi. Kwanza atakuwa amefurahia. Kuna baadhi ya watu nimeona wanasema kwamba ALIKIBA anatafuta kiki, lakini kwa 90% ya watu ambao nimeona kama nilivyosema wame appreciate kile ambacho ameweza kukifanya.
we wamependa,
Of course pia mimi mwenyewe nimependa, hata kama kunaweza ukawa kuna hicho chochote ambacho watu wamekizungumza, but I don't care.
si useme ukweli, mbona unapindisha pindisha?
Yes, Mwana Has_Billion, ni ukweli ambao nimebaki nao ni kukusisitiza ku make sure umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ili baadaye tutakapokuja pia tukusogezee habari ambayo itakuwa zaidi imejitokeza.
Oh yeah, sure.
So endelea kwa sehemu
Ya has billion.
we are.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,